Wa vijana, upande wa ajira, ameweza kutusaidia kwenye upande wa vikundi, ameweza kutusaidia pia hata ili basi unaloliona. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo mwekezaji ameweza kutusaidia hapa kijijini. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tuseme tuna mahusiano mazuri na mwekezaji na wala hatuna tatizo na mwekezaji. Kwa hiyo cha msingi hili tatizo lililokuwa limetokea kwa ni jambo ambalo tayari limeshaingiliwa na ngazi kubwa. Kwa hiyo sisi pia kama kijiji tunasubiri maelekezo kutoka kwa viongozi wetu. Yaani chanzo cha mgogoro au suluhu ya mgogoro, siku zote mgogoro unapotokea ni vizuri watu wakakaa chini na kuweza kuzungumza, pande ile yenye mgogoro na upande ule mwingine. Kwa hiyo mimi ninachoona ni vizuri watu kukaa mezani na kuweza kuzungumza na kuweza kutatua mgogoro. Juu ya mgogoro siku zote lazima tukae chini tuone namna gani tunautatua.
Wanachama 30 kila kikundi. Amewezesha elimu ya ujasiriamali na wananufaika kupitia elimu hiyo. Kila mwanachama sasa hivi anaweza kujipatia kipato kupitia ujasiriamali aliyowezeshwa na mwekezaji. Kwa kweli mwekezaji ametusaidia mambo mengi katika kijiji chetu na tunampenda. Hatuna shida naye wala sisi hatuna mgogoro na mwekezaji.
Kuhusiana na mgogoro wa wavuvi kuchomewa kambi yao, mwekezaji hahusiki, anahusika ni halmashauri ya wilaya kupitia idara ya uvuvi na mamlaka nyingine ambazo wao walisema zimewatuma kuja kutekeleza zoezi lile. Mahusiano ya sisi na mwekezaji kwenye sekta ya uvuvi ni mazuri. Tumekuwa tukishirikiana naye kwenye maziwa yote mawili, kwa maana ziwa Burunge na ziwa Manyara. Lakini kwa sasa hivi ziwa Burunge limekauka, tuko ziwa Manyara. Eneo tulipo sisi ni zaidi ya kilomita 4.5 kutoka yeye alipo. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile hatugusani. Ana uwanja wa ndege ambao alijenga, alitengeneza kupitia eneo tunalopita sisi wavuvi kwenda kwenye mwalo wetu. Lakini tuna njia ambayo ametutengenezea pembeni kama diversion. Kwa hiyo tunamwacha anafanya shughuli zake na sisi tunaendelea na shughuli zetu.
Tunamshukuru mwekezaji wetu Chemchem, ametujengea shule yetu, mpaka sasa hivi tunasoma vizuri.